Alright, always my beautiful people ambao tuko pamoja kwenye maswala mazima ya kuhakikisha tuna stay updated na taarifa zote ambazo zinahusiana na tech bwana. Na leo bwana, bado niko na wanangu wale wa graphic design ImageBind bwana, mfumo mpya wa AI ambao umebe uploaded na Meta ambao bwana huu uko tofauti kiasi fulani, una uwezo wa hali ya juu sana, ambao ni kitu imenifanya nikae nifikiria hata mimi mwenyewe ambaye huwa na design baadhi ya posters na logo kujiona niko upande gani kwa namna moja ama nyingine, lakini nikaona sio mbaya nikishare na wanangu pia nyie wa graphic design bwana. Hiyo video unaiona hapo inapita bwana, imetengenezwa na ImageBind ambao ni mfumo mpya wa AI ambao unachanganya hisia tofauti kama binadamu bwana wanavyofanya. Ina uwezo wa kuelewa picha, video, sauti, joto na harakati zote za anga yani. Ina uwezo mkubwa tofauti na AI nyingine ambazo niliwahi kutajia hapo awali bwana. Hii ni ImageBind ambayo imebe uploaded na Meta. Ishi nayo kitech kama ulikuwa una RahibuTech Swahili Technology. Karibu na asante sana.
Two modes. But our new ImageBind model works across six: text, audio, images and video, 3D, thermal, and motion data. You give it input in one form and it can relate it to any others. It works more like our own imagination. If you give it a picture of a beach, it can find the sound of waves. If you give it a photo of a tiger and the sound of a waterfall, it can give you a video that combines both. This is a step towards AIs that understand the world around them more like we do, which will make them a lot more useful and will open up totally new ways to create things. We're open sourcing ImageBind so everyone in the world can access and build on top of these state-of-the-art models. I'm excited to see what you build.